Mheshimiwa Abdullswamad Sharif Nassir. Kawapi kelele ya Nasir wewe?
Haya, jembe la majembe, bate la
Leta leta ngoma DJ ya Gavana Nasir.
Wakitomo wanachomeka kule, acha ngoma itambae. Wakibandu wanabandika kule, acha ngoma itambae. Wakitomo wanachomeka kule. Yes, haya, jembe la majembe, bate la buai.
Asante. Aya. Aya, sasa mimi nimepewa dakika 2 lakini sekunde 30 kuna ama MCA majirani zenu, ma MCA wa Mombasa wako hapa. Huu wetu taratibu. Nitaomba tu bila mambo mingi, jina tu, kwa sababu wana pesa zao, sije zikiregea Mombasa zitapata wastiri wengine, sio?
Kwale hoye! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Shudia kutoka kule Mombasa County.
Kwale hoye! Ntolwa sitolwa, Ntolwa sitolwa. Kwa majina naitwa Nusura Mwenye Kimuswa kutoka kule gatuzi la Mombasa. Hapa ajenda ni moja tu, eh? Two term Ruto, two term. Asanteni sana.
Andrero sirero, ndrero sirero, siku ikafika taifikire mya wenu mazina gangu naiwa Hamisi Salimu Mbaya mino namba 10 bila break kuanzira kwa Ruto mpaka kwa gavana wangu Abdullswamad Sharif Nassir na wanyuma wana mishimboko. Asanteni sana.
Aya, Msambweni oye! Kule kwetu tunasema ndio hiyo. Nikisema ndio hiyo, jibu ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo, hiyo. Ruto two term, ndio hiyo, two term, hiyo, hiyo. Jina ni Bernard Ogutu, MCA wa Changamwe. Asanteni.
Aya, tolwa sitolwa, tolwa sitolwa. Mazina gangu nayo wa Juma Manuari, MCA wa Bofu. Gangu namba 10 bila break, kwanza presidenti, gavana mpaka wote. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Tolwa si tolwa? Mungu awaike.
Mwasaga nguluwe keza sindikiza chikosi na pale mione wa mwamwiri navyalweni hospitali iwa nasoma Ziani Primary. Kwa hivyo mstahiki gavana, huyu hapa ni mlamu wangu huyu na dada yake na huku pia nkwetu. Kwa hivyo mimi na ndugu zangu waheshimiwa, kwa kile kidogo chetu tumekuja sindikiza na 50,000. Ntolwa sitolwa?
Aya. Sasa kwa vile nimetoa dakika moja yangu huku, mimi nitabaki na dakika moja tu. Naomba watu wa Kwale munisikize kwa makini. Mimi nimesikia hawa waungwana wengine wakizungumza wakisema one term, one term, one term. Nisikizeni. Lakini nataka binadamu tuwe ni wenye kuliwaza na kujiuliza. Hao wengine ni yupi? Hebu kaeni mfikirie. Hao wengine wadarai wa kuzungumza, na sisi tunawaambia mwanamume huwa si maneno, mwanamume ni vitendo. Lakini hao wadarai wa kuzungumza, wenye kuzungumza one term, one term, one term, ni rahisi sana. Hata kwanza vijana damu kuchemka ni rahisi. Lakini naomba kuwauliza, huyo ambaye kwamba anayetuambia sisi one term, tuende na lugha hiyo, vile vita ni vake, hana nia nzuri na sisi. Vita ni wakati mambo yake yalikuwa mazuri, tulikuwa tunaambiwa sisi hapa sio shareholder katika pwani. Mambo yake yalikuwa ni mazuri, Tuliambia kwa sisi mama zetu matumbo hayakuzaa ya kutosha, wao ndio wana idadi nyingi, sio sisi. Leo mambo yamemharibikia yeye, imekuwaje? Vyereje tuanze kubeba vita vya wenyewe juu ya migongo yetu? Sisi wenyewe migongo yetu tuna yetu tutataka kuyabeba. Tuna yetu tunataka kuyabeba, ajira kwa vijana, mambo ya bandari, mambo ya mashamba, mambo ya chungu mzima. Vyereje tuanze kubeba vita vya watu ambao kwamba walipokuwa wanacho sisi ilikuwa ni kudharauliwa. Alama za wanafiki ni wangapi? Ni wangapi? Ya kwanza akemeniwa, ya pili ama kweli mkwenda chuoni, ya tatu akipewa ahadi. Sasa mimi nawaambia kitu kimoja, pande kule kwengine, kila mmoja ambao kwamba yaliyoko yanawalengea. Sisi sasa hivi mambo ni broad based, mambo ni tunasema ya kwa tunajaribu hii nchi isiungue, lakini hapo mbeleni mwaka 2027 tena mimi niko katika Central Committee ya chama, ikiletwa lile swali la mswada ya kwa je tuangalie mambo ya coalition mwaka 2027, mimi ni nani kupinga ikiwa wale ambao kwamba tunashindana nao hawana kheri na sisi kama wapwani? Mimi ni nani kupinga ikiwa wale ambao kwamba ndio badili hawajakuwa na msimamo wowote wa kutuinua sisi, bali kutudhalilisha sisi kama wapwani? Na aibu, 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 aibu. Viongozi 51 kuanzia gavana, seneta, wabunge mpaka wabunge wa East Africa 51. Wale ambao wana dalili na chepechepe ya kuwa katika upande ule kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi ni wangapi? Ni watatu. Mimi ninawaongezea wawili ambao hawajajitokeza tokeza, lakini mpaka sasa naambiwa ni watatu. Yamaanisha chini ya 10% ya sote hapa, kila mmoja, kiongozi wote walioko katika pwani, 10% chini yake ndio wako katika upande ule mwingine. Sisi tunataka kwenda na ile gurudumu letu la amani. Na mimi nawaambia tena watu wa Kwale, nawaambia na najikumbusha mimi mwenyewe, hii lugha ya kuambiwa kwa sisi hatuna idadi, sisi hatukuzaa, safari hii tuchukue kadi zetu za kura kwa wingi. Tuchukue kadi zetu za kura kwa... Na mimi sasa hivi nimepewa njugu karanga, na nikifika nyumbani, na nina imani Fatuma pia akifika nyumbani mambo ni muhogo wa kuchemsha ama muhogo wa nazi, supu ya pweza na samaki ikizidi sana pengine wa kukaanga. Tukitoka hapo kuna papa kachumbari ama papa wa nazi, kisha tuambiwe ya kwa sisi hatukuzaa. Mimi nauliza kama chakula ni hicho, sisi ni fire si fire? Sisi ni noma si noma? Asanteni sana Wanakwale, na mimi hapa nawakabidhi 300,000. Mwenyezi Mungu awabariki, nawapenda, nawapenda, nawapenda jameni, asanteni sana.
Naam, shukran sana. Naomba MCAs ambao wako hapa, MCAs ambao wako hapa waje wajiintroduce tafadhali. Wale wajumbe ambao wako hapa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mjeni, ni MCA mjumbe mteule na ni kipindi changu cha pili, na 2027 tunasema two term. Kwa rais wetu ni two term, kwa gavana wetu ni two term. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wamama hoye!